Nikukaribisha tena katika picha wanaita Kalp Yarası, na hii hapa sasa ni episode safi inayofuata. Nikukaribisha tena, twende sambamba. Tupo na Best Studio Best Movie, moja kati ya wadau wakubwa sana wa movie kutoka pale Same. Anazidi kuwakilisha vema zaidi ndani ya Same Kilimanjaro, nyuma ya jengo la idara ya kazi ndipo ofisi inapatikana zaidi kwa mahitaji mbalimbali ya movie zote quality, zile picha zote za Kihindi, Kikorea, Kizungu, Kichina, Kinigeria, Kifilipino, mataifa mengine mengi zaidi kwa bei jumla na rejareja. Kazi ni kwako, fika mapema sana pale kwa ajili ya kupata kilicho bora zaidi. Pia jipatie memory card, flash, chaja za simu na vitu vingine vingi. Napiga Windows aina zote. Kazi ni kwako mzee, popote pale ulipo unahitaji huduma safi za ujamaa, basi mtembelee mapema zaidi, ufurahi na upate ladha kitofauti kabisa. Wanamuita Best Movie ama Best Studio kutoka ndani ya pale Same. Basi anatukaribisha tena katika kitu hichi hapa wanakiita Kalp Yarası. Upo na Mr. Burudani kama kawaida, nikizidi kukupa burudani zaidi, nikiona burudani zangu katika microphone, basi nikukaribishe twende pamoja zaidi katika bonge la picha hii hapa sasa mzee, inafuata.
Senin sözüne itimat
Alright, basi tuanzie hapa sasa. Picha wanaita Kalp Yarası.
gelmek
Tunasonga mbele zaidi. Ujio wa bibi Hande katika sehemu hii umestusha watu wote.
dedi. Azade
Mama anasema tafadhali geuka na utoke uende kwenu. Kaambia siende popote Azade.
istemediğini biliyorum.
Nimekuja hapa kuna mambo ya msingi nataka kuyajua. Akamwambia Hande, tafadhali naomba uondoke.
Zümrüt teyze.
Shangazi Zumrut, nafikiri hatuna shida yote mimi na wewe.
Götürür müsün lütfen?
Naomba tafadhali mchukue mwanawe Hande muondoke. Akamwambia Ferit, nimekuja hapa nataka kuweka ukweli mmoja hivi wazi.
Bazı gerçekler
Laftan anlamıyor musun? Çek git işte ya.
Akamwambia ni kwamba uelewi nini? Watoto washakwambia uondoke, unang'ang'ania nini hapa? Unataka kuweka kitu gani hasa wazi? Eh?
Al. Bir de bunlar çıktı. Bunlar nereden?
Ghafla tena nashangaa. Yaman ametia timu akiwa sambamba na mzee na bibie wanamuita Betuli.
Sen ne yapıyorsun?
Mnafanya nini hapa?
Yaman'ı da ben çağırdım.
Anasema mimi nimemuita Yaman.
Öğrenmeniz gerekiyor.
Na kuna kitu kimoja ambacho nataka niwafunze, niwaeleze ni kipi kinachoendelea.
Bir şey söyleme.
Aha.
Bu konak bazıları için yok.
Anasema sikiliza, hili jumba hili sio jumba la kikao. Naomba tafadhali muondoke.
Dostum.
Muondoke nyumbani kwangu. Sitaki mtu yote hapa. Nasema tena kwa mara ya mwisho.
Sonra
Nikinyanyua mdomo wangu kwa mara nyingine tena nitafanya kitu ambacho sicho.
biliyor musun?
Akamwambia, unakumbuka tokea nilipokuwa mtoto nilikuwa nikija hapa na ulikuwa ukinipokea kwa moyo mmoja.
Ben çok senin bu
Unakumbuka?
Zade sancak zade.
Azade Sanjakzade,
Senin ağzından çıkan tek bir cümle, bir sözü
kutoka katika kinywa chako siku zote ulikuwa ukitoa maneno mazuri kwangu.
Azade Hanım diyorsa
Azade, nilikuamini sana.
siz bana bir gün gel
Nakumbuka siku moja ulikuja kwangu na ukaniambia kitu kimoja,
Ferit'le evleneceksin.
kwamba nitaolewa na Ferit.
Wow.
Wow.
O ne büyük bir lütuf.
Nilifurahi sana.
Kahramanıma
Nikaamini ya kwamba mama ndo kakiri, basi mtoto itakuwa ni rahisi zaidi kufanya kile ambacho mama amekiri.
eş
Lakini kumbe haikuwa hivyo.
bana öyle bir mertebe lütfetmiş ki.
Nimegundua kwamba wewe ni mpenda maslahi na si mtu mwenye mapenzi ya kweli. Juzi tu ulikuwa unamchukia Aisha, lakini baada ya kusikia Aisha amebeba kiumbe cha mtoto wako tumboni, umejikuta umeanza kumpenda ghafla na kuhamishia upendo wako wote kwa Aisha.
Ferit'in başım göğe erdi.
Je, huo upendo ni wa kweli?
Ne? Bilme.
Huo upendo huo ni upendo wa kweli?
İstedi.
Nauliza, nataka kufahamu huo upendo ni kweli? Unampenda Aisha kwa ukweli ukweli?
Bu kız ne istiyor?
Wewe ni mwanamke mwenye tamaa nyingi, mtu mzima mwenye tamaa za ovyo.
Olacak mesela. Verme aşık ol.
Siamini kama kweli moyoni mwako unampenda Aisha kweli, ama ni kwamba unampenda kwa sababu tu umesikia amebeba ujauzito wa mtoto wako.
Sor. Ben de sormadım.
Nauliza tu
Çünkü siz bana
kwa sababu uliniambia pia
Ferit'i seveceksin.
unampenda sana Ferit.
Çok sevdim.
Nilikupenda sana katika hilo, lakini haukuwa unatamani kusikia maoni na mapendekezo ya mtoto wako Ferit.
Evet. Geldik şimdi.
Ukimpenda mtu ya kupasa upenda na vile ambavyo anavipenda, lakini wewe hukuwahi kupenda hata siku moja pendekezo lake kwa bibi Aisha.
Ne güzel.
Kweli au uongo?
Onu bırak.
Sasa mimi nataka nikuulize, wewe upo upande gani hasa?
Ulisema nampenda mtoto wako, lakini ulikuwa haupo tayari kusikiliza chochote mtoto wako anachokuambia.
Hep sadece.
Lakini pia ulikuwa unasema unanipenda mimi, lakini mwisho wa siku umenisaliti na umenigeuka wazi wazi. Ulikuwa unampenda Aisha vivyo hivyo. Sasa tukupime katika mizani gani hasa wewe? Amemshika mama kwenye point. Sasa wakati huo katika upande wa pili, katika ofisi, katika chumba cha ofisi huku, yule spy wa mzee mzima bwana Yaman, huyu mwanamama huyu amekuja kama nesi hapa. Alikuwa anatafuta, kuna ule ushahidi ambao umeletwa na Karim, anapekua kila sehemu, kafungua kabati lile ambalo lina mafiles.
O beni düğünden 3
Hande kamsogelea Yaman.
Evet. Ben de izin verdim.
Anambia Yaman,
Betül senden özür dilerim.
naomba mnisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nimeweza kuyafanya kipindi cha nyuma. Mambo yote naomba mnisamehe.
Sonra yolladım ben.
Najua kwa sasa wewe upo katika ndoa yako, una mwanamke wako ambaye ni Betul, unampenda na kumjali sana.
Zadelere layık
Huu ni wakati wako sasa wa kuhakikisha mwanamke huyu unampenda, unamjali na unamthamini pia.
ben.
Usimfanyie kitu chochote kibaya.
İhanet etmiştim.
Mimi ni mwanamke nilikuwa na tamaa. Nilitamani vyote viwili kwa wakati mmoja. Wakati mwingine nilikuwa natamani huku, wakati mwingine nilikuwa natamani huku. Mwisho wa siku nimejikuta nimekosa kote. Nimebaki dilema.
Yeniden
Sasa nachotaka
Çünkü sizin yarattığınız Hande'den
ni kutaka kusupport vile ambavyo ni vizuri zaidi.
ilk defa kendim olmuşum bu
Niseme tu ukweli. Nafikiri hii siri Yaman anaifahamu, lakini pia Firat naye anaifahamu.
hayat.
Sitotamani kuiweka mbele ya sehemu hii, lakini nafikiri Hande sikustahili kuwa hapa, bali tamaa ndizo zilizonifanya nikawa hapa. Tamaa ndizo zilizonifanya. Yaman alikuwa ananipenda, alikuwa akimpenda sana Hande yule halisi, lakini pia Hande naye alikuwa anapendwa na mtu mwingine ambaye pia alikuwa yupo tayari hata kufunga naye ndoa, na tayari ndoa ilishakwisha kuandaliwa.
Gerçek Hande'yi gören şu adam başta ondan
Lakini huwezi amini, siku zile zilipokaribia, mume wangu mtarajiwa alinifumania nikiwa na Kiss na Yaman.
özür sandım.
Ikawa ndo mwanzo wa matatizo yangu.
Dedim ki
Ikawa ndo mwanzo wa matatizo yangu. Mimi sikupenda wala sikuipenda ile situation, lakini kwa sababu tayari nilishakwisha kufanya usaliti nikiwa na rafiki wa karibu wa mume wangu aliyekuwa mtarajiwa.
siz
Mume wangu aliponiacha nilijutia sana.
silmeye
Mpaka sasa hivi najikuta nipo katika matatizo kama haya. Ni makosa yangu.
kalbimi yok.
Sina chochote cha kupoteza, lakini tayari nimempoteza mume wangu kwa sasa. Alikuwa anatakiwa kuwa mtarajiwa mume wangu.
Söz veriyorum artık kimseyi rahatsız etmeyeceğim.
Kwa nimetambua makosa yangu na sina kingine zaidi ya kusema nimesalimu amri, nipo tayari kwenda kufanya chochote ambacho inaendelea.
Farkındaydım. Ama alacağımız şeyler daha çok.
Ase, binti kaamua kuweka ukweli wote wazi ya kwamba ndio hivyo, yaliyotokea yameshatokea.
Onu anlayacak. Özür dileyecek bir durumda.
Tamaa zake, uroho wake ndio umesababisha mpaka sasa hivi anaonekana yupo peke yake, kwa sababu hakuna yeyote ambaye anaweza kumchukua.
Herkese
Yaman tayari ana mke wake Bibi Betul, lakini pia mzee mzima na ana mke wake Bibi Aisha. Kwa hiyo ndo amebaki dilema, hana kitu chochote na lolote. Wakati yeye ndo alikuwa anapendwa na Yaman, alikuwa anapendwa pia na Firat, lakini akajikuta kakosa wote, na baada ya kukosa wote tayari wamechukua watu wengine. Ehe, yeah. Balaa ni zito, shughuli ni pevu, asikwambie mtu, asikwambie mtu mzee mzima. Sasa wakati huo bibi anasepa anakumbuka baadhi ya maneno. Kuna siku moja alikuwa amekuja huku akakuta mzee mzima yule mjomba anazungumza na mzee mzima bwana Yaman.
olsa kovsa bırakacağım.
Akamwambia, sikiliza, ile familia ni ya kwako, yule ni baba yako.
Yalnız
Hakuna sababu yote ya kufanya maamuzi magumu ambayo anaweza yakaathiri mfumo mzima uendeshaji wa kampuni ya baba yako.
Adımına
Kwa hiyo naomba tafadhali usifanye chochote ukasababisha kampuni ya baba yako kufilisika.
hepsini
Kwa Hande kwa sasa yeye anafahamu ya kwamba Yaman ni mtoto halisi wa mzee mzima bwana Adnan Sancakzade.
sahibi olarak yemin ederim.
Anasema ninaapa hii nyumba hii nitaisambaratisha. Hii nyumba hii nitaisambaratisha. Ninakwenda kuleta bomu zito. Bibie ashakwisha kufahamu ya kwamba Yaman ni mtoto wa Adnan Sancakzade. Sasa anatamani kwenye nafasi hii ndipo ampasue kabisa mzee mzima bwana Adnan. Ameapa kuisambaratisha hii familia. Sasa wakati huo jamaa anaendesha gari, simu yake inaita. Maskini Mungu Betuli analia tu.
Simu yake inaita, akaamua kukata. Betuli analia tu kwenye gari.
Ne oldu?
Nini kimetokea?
Ben biraz hava almak istiyorum.
Anasema nataka kupata hewa saa hizi.
Evet, biraz
Anasema nataka nipate hewa.
boğuldum artık.
Nataka nipate hewa, upepo mwanana. Simamisha gari nishuke. Saa hizi usiku barabarani? Anasema ndio. Mzee mzima akasimamisha gari. Binti akashuka. Anataka apate hewa zaidi, apunge upepo. Pale pale mzee mzima baada ya binti kushuka akachukua simu akapiga.
Alo Saadet.
Ndio Felix.
Konağın arka tarafına geliyorum, tamam. Orada bekle beni.
Na nisubiri hapo. Nisubiri hapo, nakuja sasa hivi. Kampigia simu anampa taarifa kwamba msubiri hapo hapo, anakuja sasa hivi, anafika sasa hivi.
Yemeğimizi yemeği.
Sijui ni nani lakini tutakwenda kufahamu zaidi anafika wapi tutajua. Sasa Fireti huko kabaki, anambia Fireti, twende. Twende zetu.
Oğlum bugün evinizde.
Mwanangu, ungebasi nyumbani leo hata.
Gidelim.
Akamwambia hapana mama.
Sonra konuşuruz.
Tutazungumza baadaye.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Haya. Jamaa anasepa na Aisha. Anataka kusepa, mama akamuita. Aisha, sitarajii utanisamehe mara moja, lakini naomba tafadhali.
Beni hemen affetmeni bekliyorum. Sen de çalış.
Nimeomba msamaha. Kuna mawili, kusamehewa au kutokusamehewa. Lakini ningefurahi unisamehe. Japo najua sio mara moja, lakini naamini utanisamehe. Kampatia mkono namna hiyo. Alright. Anahitaji msamaha. Anahitaji msamaha wa bibi Aisha kwa yale yote ambayo alikuwa ameweza kumfanyia. Ni mengi sana mazito, lakini kaomba msamaha. Anaamini kila kitu kinawezekana. Basi ndio hivyo.
Evet.
Wanatoka pamoja kwenda. Wanatoka pamoja zaidi.
Sesini duyuyor musun?
Nimesikia ndege wakilia. Ndege wanalia.
Bebeğimiz de senin gibi böyle.
Anasema ndio. Kwa hiyo mtoto aliko tumboni anapenda hadi vimilio vya ndege, sio?
Bilir.
Anasema ndio, inawezekana kwa sababu yani kuna vitu vingine na vimisimisi ambavyo sijai kuvimisi hapo nyuma kabisa.
Bana ısırır.
Bak sen.
Ambia sikiliza.
Elince
Chochote unajisikia mume wako nipo kwa ajili ya kukutekelezea.
Evet.
Kwa hiyo ukijisikia chochote you can tell me. Unaweza kuniambia nikutimizie.
güzel bakar mı acaba annesi?
Hakika Aisha wewe ni binti mzuri sana.
Belki.
Oh, asante.
Bakar.
Anasema unaonekana vizuri. Mrembo kweli kweli. Hongera katika hilo. Bwana we.
Böyle hayırlısıyla bir
Anasema tutakwenda kupata mtoto wetu.
ondan sonra ne tasa.
Tutamlea vizuri katika mazingira mazuri, furaha na amani itatawala katika ndoa yetu.
Sen hep bak.
Hebu tuketi hapa sasa. Aketi pembeni pale.
Böyle yerinden çıkacak.
Anasema kiukweli Aisha, sitamani kwenda mbali na wewe kabisa.
Devam.
Muda wote natamani kuwa karibu na wewe. Sitamani kwenda mbali kabisa.
Uyandırdın mı?
Sasa yule jamaa yupo zake huku.
Ben de erkenden uyandım.
Anasema hamna shida, nafikiri kazi hii imeshakwisha kuisha hiyo.
Güzel bir hava var.
Nitahakikisha nafanya hivyo.
Keyifli.
Hali ya hewa kwa sasa ndio hivyo, ipo baridi baridi kwa mbali, lakini nishaanza kuizoea.
Sen şu hamilelik meselesini dert etme.
Usijali kuhusiana na huo ujauzito wala usiwe na wasiwasi wote.
Önce güvenini kazanmamız lazım tabii.
We kikubwa tu ni kutengeneza imani.
Bekleyeceksin.
Subiri utapata majibu mazuri.
Bekleyeceğiz.
Hamna shida. Huyu jamaa mpaka sasa hivi hajajua anazungumza na nani. Amekuwa akimpa maelekezo mengi tu ya kutosha kuhusiana na habari za bibi Aisha pamoja na mzee mzima Bwana Firat. Lakini bado hajafahamu ni nani na ametumwa na nani. Hatujafahamu mpaka sasa. Hatujamfahamu mpaka sasa kwa kina, lakini amekuwa akimfuatilia sana Firat pamoja na Aisha. Sasa kwa Yaman huko. Yaman alichukua flash kaiweka kwenye laptop. Nafikiri hii ni ile flash ambayo ilikuwepo kule alikabidhiwa mama. Mama akakabidhiwa kule kuhusiana na bibi Aisha. Yule mfanyakazi wa Yaman ndio hivyo kuja kutana nayo. Sasa hii flash ilikuwa na siri nzito. Siri yenyewe ndio hii hapa. Inaonekana kuna tukio lipo. Anambia wow, Biazade.
Girmesine göz...
Kwa hiyo limfunga Aisha sio?
Bakalım bunu oldu nasıl anlatacak?
Sasa subiri tuone. Hivyo nafikiri mwanao akiona itakuwaje?
Bakalım.
Mwanao akiona haya yote uliyofanya itakuwaje? Bana jamaa akapata pointi ya msingi. Biazade si ndo alimchoma, alimfukuzisha kazi. Kwa sasa cheki anachokifanya huyu mwanaume wa shoka baba la baba.
Mwite mzee mzima bwana Yaman. Azade yupo zake hapa, karejea zake ndani huku, ajui hili wala lile. Akarudi kwenye kabati lake, akafungua kabati, akatoa kale kamtungi kake ambacho ndani yake alikuwa amehifadhi flash ile, hapo hata kuiangalia na nini ndani yake. Kufungua anatoa flash, anashangaa hamna kitu. Hey, flash ishaibiwaga mapema sana mzee. Toa kila kitu, mimina, lakini flash haitoki. Hakuna flash. Tafuta kwenye mafaili, tafuta kila sehemu. Ile flash ilikabidhiwa na mzee mzima bwana Kasim, hana tena. Flash imeshakwisha kuchukuliwa na yule mwanamama yule nesi, na ameshampatia mzee mzima bwana Yaman, na Yaman kwa sasa nayo na anaifanyia kazi. Tafuta kila sehemu, flash haioni flash. Ora akachukua simu kupiga.
Kerim.
Karim,
Ayşe'yi aklayacak USB.
ile flash vipi ulionipa?
Ben almadım.
Ulichukua? Anasema hapana, sijachukua. Sasa flash imekwenda wapi? Flash imepotea. Aliyechukua ni yule binti nesi, na ashaikabidhi mikononi mwa mtu aliyemtuma. Sasa mama pressure, hiyo flash ndani yake ina nini? Ina siri gani? Wakati wa Aisha yupo zake hapa amekaa na mume wake maskini ya Mungu. Anambia Aisha, nakupenda sana.
Çok seviyorum.
Binti leo alimjibu kitu kimoja tu, na mimi pia nakupenda sana. Ghafla simu yake inaingiza SMS.
Kim ya bu sabah sabah?
Nani tena jamani mapema hii yote?
Tanımadığımız numara.
Inaonekana namba mpya hii.
Video göndermiş.
Imenitumia video. Ngoja nione video yenyewe ni ya nini. Ngoja tuone. Akaplay video, anaangalia yeye pamoja na binti. Sasa video yenyewe ndo hii hapa.
Ya.
Hii nini tena? Video gani?
Ya bu Baha'nın vurulma anı.
Mbona Bachi huyu? Bachi akipigwa risasi.
Kim bu ya? Nerede?
Mungu wangu, nani?
Şimdi?
Hii video imetoka wapi? Bachi akipigwa risasi.
Daha erken gelseydi elimize ne mahkeme
Ha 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 ha. Ina maana kwamba mahakamani wewe ulikwenda mahakamani sio ulimuua Bachi. Nani amekutumia? Nani kakutumia na kwa nini amekutumia?
Ne anlamı var gör?
Eh? Na kwa nini itume wakati huu?
geçiyor galiba.
Anasema inaonekana huyu mtu yupo karibu na sisi.
Alenen delil.
Ushahidi wa wazi kabisa huu. Kama sio wewe ulimuua yule, ulimuua Bachi. Eh?
Bu görüntüler
Katuma message pia.
hem
Anasema aliyefanya yote haya ni mama yako, Azade Sanakzade.
hakikati tercih.
Ndiye aliweza kufanya yote haya, lakini alificha siri hii kwa muda wote.
Düşman.
Jamaa anapata taarifa hii baada ya kutumia ile video clip, anatumiwa message ya kwamba mama yake ndiye aliweza kufanya mambo yote haya. Anaipiga ile namba, anaambia namba kwa sasa unaipiga haipatikani, jaribu tena baadaye. Namba haipatikani, imemtumia video, imemtumia message, lakini pia haipatikani. Hapo sasa mzee, shughuli ni pevu, ni pevu. Mambo yanazidi kuwa hatari zaidi bablai. Ehe, jamaa atafanya maamuzi gani, atatenda kipi? Ndio hivyo tena na tena na tena, yanazidi kuwa magumu zaidi na zaidi. Wanaita Kalpiarasi, na hiyo hapo sasa ni episode safi. Tunasonga mbele zaidi katika episode inayofuata. Karibu sana, twende pamoja zaidi katika ngoma safi kabisa hii. Inazidi kubamba, inazidi kushika kasi. Asante na karibu pia. Twende sanjari, twende sambamba zaidi katika episode inayofuata.